Huyu mama siku ya leo, mimi kama Babu Owino nataka nichukue 50,000 nipatie huyu mama ajisaidie nayo kimaisha, na nataka huyu mama nimpatie nafasi, nataka nipatie huyu mama nafasi aongee na nyinyi, awaambie chenye iko rohoni mwake. Na Sifuna pia amemwongeza, na Senator Onyonka pia amemwongeza. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga amemwongeza, shika hapo mama. Mheshimiwa Caroli Omondi amemwongeza, Abigail Zuena amemwongeza, Evans Kimori amemwongeza, na Arafat amemwongeza, Kimilu amemwongeza, Mheshimiwa Osotsi amemwongeza, Mheshimiwa Caleb Amisi amemwongeza, Mheshimiwa Brian Weke amemwongeza, Mheshimiwa Oundo amemwongeza, Orengo amempatia 50,000 Kenya shillings. Mheshimiwa Bisairo amemwongeza, Mheshimiwa Wilkins amemwongeza, Mheshimiwa Pauline Njoroge amemwongeza, Kimemia Gilgil amemwongeza. Haya, sasa nataka mama tuongeleshe dakika moja kwanza. Vijana ria, vijana ra, wazee tiki, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Wacha tupatie mama nafasi. Nataka mtoke hapa, nataka Mahanu amemwongeza, Mheshimiwa Kibagendi amemwongeza, Mheshimiwa Patrick Makau amemwongeza, Mheshimiwa Ojiambo Busia amemwongeza, Mheshimiwa Shu amemwongeza kutoka Mombasa. Asante sana, wacheni nipatie huyu mama nafasi ya ongee. Songa hivi mama, kuja hapa mama. Nataka mnyamaze, msikize huyu mama. Nataka msikize huyu mama kidogo. Mama, nataka uongeleshe hawa watoto wetu, hawa mandugu zangu na madada zangu, wazazi wetu ambao wako hapa, waambie una feel nini.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ndiye Mama Brian Odhiambo, na tangu mtoto wangu achukuliwe safari haijakuwa rahisi kwangu. Mheshimiwa Kimori ndiye amekuwa akinisaidia na school fee. Nikifungiwa nyumba nampigia simu, amesimama na mimi, nimesema asante. Niko na watoto, niko na kijana form 4, niko na wa grade 9, niko na watoto wa kijana, niko na kijana mwingine alipata accident juzi hajapona. Roho yangu iko na uchungu kama mama mzazi. Roho haijapona tangu Brayo aende Januari mpaka saa hii. Sina amani kwa roho yangu. Gen Z, Gen Z, watoto wenzangu, jana walichukua Brayo, kesho ni mwingine watachukua. Msikubali mwingine achukuliwe tena, tafadhali. Nimerudishia Mungu asante kwa kusimama hapa siku ya leo, na nimeambia Mheshimiwa Kimori asante kwa kunisupport yenye amenipea. Viongozi wote wenye wamenisupport, wenye wako hapa siku ya leo, Linda Wananchi wote nimesema ni asante. Na Sifuna abarikiwe in the name of God. Na hii kiti yenye wanataka watapata in the name of God. Asante.
Asanteni sana. Sasa Bob Njagi pia ameongeza. Bob Njagi, mnakumbuka alishikwa kule Uganda na Museveni akawekwa kwa free.